Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasabahi, karibu niweze kukusogezea habari za taifa la giza, taifa la Kenya, ambapo kila wakati tunapata countrywide outage, power outage, na kama kawaida kisingizio huwa wanaelekeza kwenye utawala ambao uliweza kuondoka siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023, yani siku ya Jumapili. Vile vile tumeweza kushuhudia national blackout, national countrywide blackout, kipindi ambapo serikali ambayo iko mamlakani imekuwa ikilaumu Uhuru Kenyatta, na hii itakuwa ni mara ya tatu tunapata countrywide power outage mpaka upande wa JKIA, mahala ambapo tumekuwa tukiambiwa ngojera za hapa na pale kwamba huu utawala ambao uliweza kupita haukumeezeka generator ambayo inaleta moto haraka, wakasema kwamba wataweza kuunda chini ya mwezi moja. Mwezi moja umeweza kupita, lakini mambo bado ni yale yale. Sasa hivi mtazamaji wangu, iwapo wageni watakuwa wameshuka katika uwanja wa JKIA, mkianza kutafutana muta end up kuweza kupigana, by the way, kwa sababu huwezi ukaona mahala ambapo unaelekea. Hata ndege peke yake ambazo zinakuja zitakuwa na matatizo ya kuweza kutua. Ha? Zitakuwa na matatizo ya kuweza kutua, na kama kawaida tu lawama itakuwa inaelekezwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na hii ndiyo serikali ambayo nimesikia siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 wakisema kwamba wanahitaji waweze kuongezewa miaka 5 ili waweze kuwatimizia Wakenya kazi. Eti sasa hivi they are trying to clear the mess. So mpaka sasa hivi bado hawajaweza kumaliza ile mess ambayo iliweza kuundwa, jinsi ambavyo wamekuwa wakituambia. Sijuzi ndio tumetoka kuona huyu waziri wa kawi, waziri wa mambo ya nguvu za umeme pamoja na petroli hapa nchini, Bwana Davis Chirchir akipigwa kelele upande wa Bomet kwa sababu ya nguvu za umeme kupotea potea kila wakati. Wakenya huwa wanapoteza mali yao. Chukulia mfano Wakenya ambao wanafanya kwa upande wa welding factories, stima ikipotea kuna wenye ambao wanapoteza mali yao. Majambazi wanapata wakati wa kuweza kuiba kipindi cha giza. Kama sasa hivi, wacha ni kuchukue moja kwa moja ambako upande wa JKIA uweze kuona taswira kamili. Kenya Power faces backlash as blackout hits the country, JKIA again. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, ni kitu gani ambacho kinapitishwa kuja hapa nchini? Mara ya kwanza unajua Wakenya waliweza kuguess, huenda ikawa kwamba ni akina Jose Camargo wanaingia hapa nchini waweze kubadilisha servers. Mara ya pili vile vile tukashuhudia countrywide blackout. Ni kitu gani ambacho bado walikuwa wanaingisha hapa nchini? Inaonekana kwamba katika huu utawala wa Bwana William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kuna kitu ama kuna vitu ambavyo vinaletwa katika taifa la Kenya ambavyo vinafanyika kimagendo. Kuna biashara gushi ambazo zinaendelea hapa nchini na huwa wanazima stima ili biashara zile ziweze kuendeshwa, bidhaa zile aidha ziweze kufika nchini ama ziweze kuondolewa nchini. Moja kwa moja ambako upande wa JKIA uweze kuona taswira kamili, kisha tuweze kuendelea mbele, alafu uweze kuona jinsi ambavyo Wakenya wameweza kughadhabishwa na hali hii ya kuweza kushuhudia blackout hapa nchini.
This is JKIA with frequent blackouts. Welcome to Africa. Welcome to Nairobi. Our pride, our international airport. All right. Come say a few words in the blackout.
This is now serious. It's not like the first one.
20 kana call. SHO yake ni ehe. So PU itakuwa 6.
The lights are back. They're out again.
Oh no.
Yep.
Wana hivi na hivi people are over the prices.
It's like a disco light. It's on and off.
Aye, mko wapi? Eh? Wana yo departure. Ah, yes. Diyaar durahan. Malka marka soconnaa.
This is funny today.
Hiyo mtazamaji wangu ni hali halisi upande wa JKIA. Just imagine an international airport facing this. Tuko na taifa hapa. Kipindi cha Uhuru Kenyatta tulikuwa tunaona hizi. Ha? Kumaanisha kwamba serikali ambayo iko mamlakani ni ya majambazi. Kuna kitu ambacho kinaendelea kuingishwa hapa nchini na hatujui ni kitu gani. Wakenya kama huyu seneta wa kaunti ya wapi? Isite Busia ama sio Busia, Isita Kakamega ama mbunge wa wapi huyu mwenye anaitwa Caleb Amisi anatuambia kwamba the frequent power outages in this country is a typical sign of underground nocturnal cable activities. It is not as usual occurrences, neither is it by accident, but design. I dare say it is time for Chirchir to leave Nairobi and retire in Kericho County. Ni kitu gani ambacho mtazamaji wangu nimeendelea kukuambia hapa? Kwa sababu ukiweza kuangalia mbunge kama huyu Caleb Amisi anatuambia kwamba haya mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini ya kuweza kupata blackout si eti kwamba ni kitu ambacho kinakuja hapa hivi by accident ama by accidentally ama kitu ambacho kinakuja ghafla. Hapana, hichi ni kitu ambacho watu wameweza kuketi chini, wamepanga wakasema kwamba siku ya Jumapili kuanzia saa 1 tuweze kupata blackout hapa nchini. Kuna vitu fulani ambazo zinaingishwa hapa nchini, huwa hawataki kuweza kuonekana zikiingishwa. Alafu ndio huu utawala wanasema wanasimama imara kabisa, wanaume ambao wameweza kuzaliwa wakituambia kwamba wanataka waweze kuongezewa miaka 5. Miaka 5 gani tuendelee kushuhudia hii blackout? Ha? Biashara gani ama mali gani ambayo, mali ya kiasi kipi ambayo Wakenya wameweza kupoteza kipindi hichi cha blackout hapa nchini? Maisha ngapi tumeweza kupoteza mahospitalini kipindi hichi ambacho tumeweza kushuhudia blackout hapa nchini? Wizi wa kiasi kipi umeweza kufanyika katika taifa la Kenya kipindi hichi ambacho tumeweza kushuhudia blackout? Ha? Wakati huu mafuta imeweza kupanda, unajua unakuta kwamba hata Wakenya wengine ni vigumu kuweza kukumbuka kwamba wacha ninunue mafuta angalau niweze kuiweka kando, iwapo nguvu za umeme zitapotea, ukuta kwamba ile generator yangu ambayo iko standby nitaweza kuiwasha. I'm very sure kuna mahospitali hapa nchini ambayo hawakukuwa wamepanga, na ukiweza kukumbuka leo ni weekendi, hawakukuwa wamepanga kwamba iwapo stima itakuja kupotea angalau waweke mafuta kando. Ni maisha mangapi ambayo tumeweza kupoteza hapa nchini? Tusemezane ukweli mtazamaji wangu, kwa sababu I'm very sure kuna Wakenya ambao wako kwenye critical condition kwenye mahospitali. Unakuta kwamba wengine wameweza kuwekewa oxygen, wengine wako ICU. Kuna watoto ambao wameweza kuzaliwa, unakuta kwamba hawakuwa wametimiza ile miaka yani ile miezi ya kuzaliwa, miezi 9. Unakuta kwamba kile kipindi ambapo mtoto anazaliwa hajaweza kufikisha ile miezi ambayo inahitajika, miezi 9, anachukuliwa na yekwa kwenye mashine ambayo inamsapoti aendelee kupumua na aweze kufikia ile kiwango ambacho kinahitajika ili aweze kuondolewa kule. Sasa hebu niambie sasa, hii blackout imeweza kushuhudiwa hapa nchini. Unataka kuniambia ile condition ambayo iko kule hospitalini? Unataka kuniambia ule mtoto atakuja kusurvive? Serikali ambayo iko mamlakani ni ya majambazi.
Kenyans across the country reported experiencing a power outage on Sunday evening, making the third time the country has been plunged into darkness within a few months. Several Kenyans commenting on various platforms aired their discontentment, questioning why the power outages have become frequently. Government officials led by CS Davis Chirchir have in the past been at the pains to explain why the Kenya Power is struggling to provide Kenyans with steady electricity to provide their operations. Nonetheless, led by Saboti Member of Parliament Caleb Amisi, Kenya called out CS Davis Chirchir and Kenya Power CEO Joseph Siror, lobbying for them to be held accountable. Sasa of course Wakenya wanasema kwamba hawa watu ambao wanaitwa Davis Chirchir pamoja na huyu Kenya Power CEO Joseph Siror waweze kuondolewa mamlakani. Hilo haliwezi. Kumbuka kwamba ni watu kutoka kabila moja. Wataondolewa kivipi? Juzi tu hivi kipindi ambapo tuliweza kushuhudia blackout ya kwanza upande wa JKIA, watu kutoka kabila zingine waliweza kufutwa eti kwa sababu waliweza kuzembea kazini. This time round watakuja kufuta nani? Kwa sababu walifuta watu kutoka kabila tofauti wakaweka kabila yao. Aya, tukuje huyu mtu mwenye anaitwa nani huyu? Huyu mwenye alikuwa ni mbunge wa huyu, mbona nimesahau jina lake? Kuniradhi kidogo, nimesahau jina lake. Kuna huyu mwenye anasimamia mambo na Kenya Airports Authority. Nani anaweza kumjua aweze kuniambia hapa hivyo? Huyu Mkale. Badala aweze kushughulikia maswala na hii outage ambayo inashuhudia JKIA, kazi yake ni kuweza kujiingiza kwenye siasa, anampiga Uhuru Kenyatta vita. Na nini mtazamaji wangu? Ndio Wakenya wanasema kwamba watu kama hawa waondolewe haraka iwezekanavyo. Serikali hii imeweza kuwafeli Wakenya. Tukianzia na Davis Chirchir mwenye anasema ati kwamba mafuta lita moja iweze kufikishwa 300. Watafikishaje mafuta lita moja shilingi 300 kipindi ambapo stima peke yake inazidi kupotea hapa nchini kila wakati? Hilo ndilo nauliza. Anyway, area yako kuna stima? Kwa sababu penye nipo natumia kitu ambacho kinaitwa ring light na kutumia power bank. Sijui kama eneo ambalo ulipo, sijui kama eneo ambalo ulipo stima ipo. Na nino mtazamaji wangu, na hii serikali iliweza kutuambia kwamba wanahitaji waweze kuongezewa miaka mingine 5 ili waweze kutimiza kazi katika taifa la Kenya. Sijui sasa kama wewe utakuja kuongeza serikali ambayo ni agiza miaka mingine 5 ili waendelee kuleta giza katika taifa la Kenya. Hilo ndilo swali hata mimi nauliza, kwa sababu tuliweza kusikia Rigathi Gachagua akisema kwamba hawawezi wakafanya kazi kwa miaka 5 peke yake. Hebu sikiliza Rigathi Gachagua vitu ambavyo anatuambia hapa.
Aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi, si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono, si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee? Eh? Inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Hakuna kazi unaweza fanya ya maana na miaka 5, inataka 10 years. Ndio ile miaka 5 ya kwanza ni kupanga vizuri, sasa pale mwisho. Si mnajua Mwai Kibaki aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi, si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono, si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee? Eh? Inataka miaka
Mtazamaji wangu, let me ask you Maina, utapei serikali miaka 10 kama miaka 5 peke yake? Kwanza si hata miaka 5, chini ya mwaka moja tumeweza kushuhudia blackout mara 3 countrywide. Na unajua kipindi ambapo Kenya imeweza kupata blackout countrywide, watu wanapoteza mali, alafu wako na audacity ya kuweza kutuambia kwamba tuongeze miaka mingine 5 ili iweze kufika 10. Mkenya mwenye ako na akili timamu ataweza kwenda apige kura sasa anaingisha hii serikali kwa mara nyingine mamlakani? Sema na sina rejea na mengi tena zaidi.
Usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukiweza kupiga subscription alafu ukalike video kisha ukabonyeza kengele, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Na rejea na mengi tena zaidi, hata kama tuko na giza hapa nchini.